Ni matatizo yetu ya kawaida katika Afrika ambayo napenda tabu zozote tutakazopata Tanzania zisitufanye tukasahau shabaha na matatizo makubwa ya Afrika. Yapo mengi. Ureno bado inang'ang'ania sehemu za Afrika, Kongo bado ina tabu, South West Africa bado haijajitawala, Rhodesia bado ina tabu, na kiini cha tabu zote za Afrika, kiini kikubwa, kidonda kikubwa cha Afrika, makaburu bado wanafikiri sisi si binadamu. Nasema haifai watu wa Tanzania tukiwa na matatizo yetu wenyewe au tusiwe na matatizo yetu wenyewe, tusisahau matatizo hayo ya Afrika kwa sababu ni matatizo yetu. Na hasa sisi ambao tuko karibu mno na matatizo haya, haifai tukasahau. Mozambiki ni jirani yetu hapa, vipi tutasahau? Kongo ni jirani yetu, vipi tutasahau? Rhodesia si mbali sana, vipi tusahau? Labda ziko nchi katika Afrika zinaweza, kwa sababu ya umbali wake, zinaweza hata kuthubutu kusahau. Sisi wa Tanzania hatuthubutu kusahau matatizo haya. Na jambo nalotaka kulisema hapa, nataka kulisema kwa mataifa ya magharibi. Nasema hivi, Mozambiki lazima ijitawale na Angola lazima ijitawale. Sidhani kama katika kauli hiyo, katika shabaha hiyo, katika nia hiyo kwamba Waafrika tunahitilafiana na mataifa ya magharibi isipokuwa Wareno wenyewe. Sidhani kama Waingereza watasema eti Mozambiki au Angola isijitawale. Nadhani Waingereza wanakubali Angola ijitawale, na hasa Waingereza wenyewe, serikali yenyewe Uingereza ya sasa ya Wilson, ya Labour Party inataka Mozambiki na Angola wajitawale. Sidhani kama Marekani tutabishana nao juu ya nia hiyo ya kutaka Mozambiki na Angola ijitawale. Labda wawe na nia ya siri, lakini dhahiri hawathubutu waseme kwamba hawataki Angola na Mozambiki kujitawala. Sidhani kama Wafaransa, na hasa Wafaransa chini ya De Gaulle ambao wamefanya De Gaulle, mimi nadhani De Gaulle, labda jambo hili lazima lisemwe, mimi sikupata kutawaliwa na De Gaulle. Jambo hili lazima liweze kusemwa. De Gaulle ameweza kufanya, mtu mmoja ameweza kufanya jambo kubwa sana kuirudishia Afrika heshima yake.